Asubuhi ya Aprili 25, 2026, MwAnA kWeTu alifanya mahojiano na ndugu mmoja ambaye ni mwanahabari mwenye shahada ya kwanza ya habari, shahada ya uzamili ya habari, mjuzi wa masuala ya ulinzi na usalama wa ndani na nje ya Tanzania, ambapo MwAnA kWeTu alitaka kujua, je, ripoti ya tume ya Jaji Mohamed Othman Chande inatoa mustakabali gani kwa taifa la Tanzania? Huyu hapa, tega sikio.
Kwa ujumla, hii ripoti ya Jaji Chande ni ripoti ambayo inafanya tu damage control.
Ndio. Sawa.
Yaani ni kama inataka tu kusema kwamba yaliyofanyika sio kama yalivyoeleweka kwa watu wengine. Kwa hiyo ni kama wanataka kufunika, kama Waswahili wanavyosema kwamba funika kombe mwanaharamu apite.
Ndio.
Na hii ripoti kazi yake kubwa ni damage control. Na damage control ni kwamba tayari serikali ilishaona kuna tatizo, jumuiya ya kimataifa imeshaona kuna tatizo. Ukiona hii ripoti, uteuzi wake, yani kuunda kwa tume yenyewe, kufanya kazi kwake, kuongezewa muda mara kwa mara, yote hiyo ilikuwa ni kushape aina ya ripoti itakayotoka.
Ndio. Ndio.
Sasa hii ripoti hailengi kusaidia taifa, bali inalenga kusaidia kikundi cha watu ambayo hiyo ripoti inataka kuwashape kwamba ni waungwana, wastaarabu, kinachosemwa ni tofauti.
Ndio. Ndio.
Hata ukiangalia katika hali ya kawaida, idadi ya watu waliouawa kwa kuangalia tu na hii ripoti havioani kabisa.
Ndio.
Na msingi wa hii tume ni kwamba hauwezi kutuhumiwa wewe mwenyewe halafu uunde tume wewe mwenyewe halafu tume ije na constructive report ambayo itasaidia kwenda mbele. Ni lazima ije na ripoti inayoshape uteuzi wenyewe. Kwa hiyo mimi sidhani kama ni ripoti ya maana sana. Isipokuwa mimi nina imani na Watanzania kwamba ni watu wenye subira.
Ndio.
Na huenda kwa subira hiyo yote ambayo tumejaliwa kuwa nayo na ikatufikisha tu sehemu salama.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Kwa hapa wananong'ona nong'ona, na wengine mama pale anasema kina mama mbele. Bwana, dunia hii Mwenyezi Mungu alivyoiumba ni kwamba kuna viwili viwili, kuna mbele na nyuma, kuna kulia na kushoto, kuna chini na juu. Ukishasema wewe unataka kuwa mbele, unamtaka mwenzako awe nyuma. Sasa mimi siwezi kuja hapa kina mama niwasaidieni, niwaungeni mkono katika jitihada yenu ya kuwa mbele na kuwaweka wanaume nyuma. Mimi napata sana.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Sasa kinachoonekana kwamba kwa mfano tangu tuangalie tangu ile Oktoba 29 ile watu hawakujitokeza kupiga kura.
Ndio sahihi.
Mimi nataka nijue kwamba je, kwa mwenendo huu, je, hali hii ripoti imekuja, watu wamepata shida, watu wameuawa, watu wamepata vilema. Je, kuna matumaini kwamba watu wanaweza wakarudi tena katika vituo vya kupiga kura na kushiriki kama miaka ya zamani?
Kwa ujumla ukiangalia hii ripoti ni kama imekuja kuchochea chuki ya wananchi. Tunaweza tukafikiria kwamba Watanzania ni wale wale, lakini mimi ninavyoona nikitumia experience ya Oktoba 29, Watanzania wamebadilika kwa sehemu kubwa sana. Hawajabaki kuwa Watanzania wale wale wa kupewa t-shirt na kofia na shilingi 10,000 wanaenda kwenye mikutano. Hawa sasa ni watu wanafikiri nje ya pale.
Ndiyo.
Sasa nikija kwenye swali lako, wataweza kurudi wale ambao tu wanaweza kuwa wanatumika, lakini majority hawatarudi. Kwa nini? Kwa sababu hata ukiangalia hii ripoti ni kama inashawishi kwamba hata tume tu ya kuweza hata mabadiliko ya katiba tu kuweza kuondoa haya yaliyopelekea hayo ya Oktoba 29, hakuna matumaini. Unaambiwa labda katiba inaweza ikapatikana labda kuanzia 2028 huko na vitu vya namna hiyo, lakini vipo vitu vya msingi ambavyo vimetupeleka hapo. Moja ni kutokuwa na taasisi imara. Kwa mfano mahakama. Mahakama sioni kama ni kitu ambacho kinajitegemea, ni kama tunaishi tu kwa kutegemea watu wengine, na hiyo ndio ingeweza kuweka msingi. Na hao majaji ni kama wanatumika. Kwa mfano jaji aliyekuwa wa tume ya uchaguzi, ukiangalia wa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, ukiangalia hata uhalisia wa matangazo aliyokuwa anatoa na ukiangalia kilichofanyika kwenye ground, internet imefutwa, imezimwa, lakini matokeo yametoka ndani ya siku moja, nchi nzima, nchi ambayo haina miundombinu iliyokamilika. Kwa hiyo ni changamoto, na kura zetu tunapiga manually, sio kwamba ni electronic, kwamba ikipigwa inaonekana.
Ndiyo.
Yaani mimi nikipiga kura niko Mafinga inaonekana makao makuu ya tume, sio kweli. Mimi lazima nipige kura iingizwe kwenye boksi, ije ihesabiwe, wale kituo kile wakubaliane kwamba kweli hii imeingia.
Ndiyo.
It's a long process, inachukua zaidi ya siku 7. Lakini ya safari hii maana yake hawa walijiandaa kwamba wapige kura watu wasipige kura, tuna mshindi wetu. Kwa hiyo sasa nikirejea swali lako tena ni kwamba mimi nafikiria labda tuwape serikali muda, tuwape bout of benefit kwamba labda wanaweza wakajirekebisha, kwa sababu wameshaona watu wamebadilika. Jinsi walivyopokea majority walivyopokea hii ripoti, mimi nina uhakika kabisa kwamba hakuna mtu aliyeridhika nayo.
Ndiyo.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Mimi sipendi kugombana na wakubwa. Mimi sipendi. Kusema kweli mimi kubwa yote ningeweza kufanya urafiki nayo, ningefanya yote mirafiki yote. Lakini sasa akikutemea mate usoni utafanyaje? Haya makubwa yote mimi ningefanya tusigombane likubwa hata moja. Lakini sasa ana sasa akikutemea mate useme mvua. Kwa sababu mkubwa, ili mkubwa kweli anitemea mate. Alafu nasema oh, mvua ya leo nayo inanyesha. Hata mkubwa akikutemea mate unasema yake unanitemea bwana, unanionea hivyo. Hivi kweli mkubwa akutemea mate basi ukubali. Na sisi tunasema tutakataa. Hatuwezi kubali kutemewa mate. Nimepata kusema na ningependa kurudia tena kulisema. Nimepata kulisema zamani kidogo. Mtu si mbwa, mtu ni mtu. Mtu si mbwa. Japo anaweza kutukana akaambiwa mbwa we, si mbwa, hawezi kuwa mbwa. Anayekutukana huyo anajisemea tu, mbwa wewe, ng'ombe wewe, mbuzi wewe. Hata mtu hawezi kuwa mbwa, hawezi kuwa ng'ombe, hawezi kuwa mbuzi, ni mtu. Na mtu ndio kiumbe peke yake anajiheshimu. Hii minyama mingine, kuku, ng'ombe, hawajui kuheshimu chochote. Mtu anajiheshimu. Kwa hiyo nasema, najua kweli sisi sio sawa, wako wakubwa, wako wadogo, na sisi ni wadogo, lakini sisi ni watu na wao ni watu. Wao si miungu, na kama wao ni watu na sisi ni watu, lazima wote tutaadabu, lazima wote tuheshimiane adabu za kiutu. Na kama watatutemea mate, lazima tuilinde heshima yetu kwa kuwatemea mate japo kidogo.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Kote ulimwenguni watu wote watambua, Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Na labda swali la mwisho tu, kwa vitendo vya utekaji, bado watu ambao waliotekwa wengine mpaka sasa mustakabali wao hatujui. Tume inasema kwamba wengine walitekwa kwa sababu ya makesi za wanawake na kina mama na wivu wa mapenzi na nini. Kwa mfano Humphrey Polepole, watu hawatarajii kwamba Humphrey Polepole atekwe kwa kesi ya kimapenzi. Hili jibu la tume wewe unalitazamaje?
Kama nilivyosema awali kwamba huwezi kuwa wewe ndio mtuhumiwa alafu unaunda tume kujichunguza.
Ndiyo.
Hii tume imeundwa kwa ajili ya kureshape yayo yote. Kwa mfano hayo maelezo kwamba wengine walijiteka kwa sababu ya suala za kimapenzi na mambo ya ugomvi wa familia, sina mali na nini, yote hiyo yote ni kutaka kuondoa uhalisia wa utekaji, kwa sababu familia nyingi zimepitia changamoto na hakuna anayesimamia, na mtu yoyote yule akiongelea tu swala la utekaji, tuna mfano halisi ambao hata sio wa kujificha.
Ndiyo.
Nani Askofu Gwajima aliongelea, alikemea utekaji, alifungia makanisa yote na tukaona ni jambo la kawaida tu nchi nzima. Sio mimi hawa waliotekwa na familia zao, akina sijui wale yule walikuwa wanamuita nani yule Nyagali, Mzube Nyagali wa Chadema na watu kama Polepole hawakutekwa kwa sababu ya masuala ya kimapenzi.
Ndiyo.
Mwana Kwetu.
Mwana kwetu.
Ukombozi mwingine ni wa mawazo kina mama. Kwa hiyo sehemu moja ya kazi za umoja wa kina mama, umoja wa kina mama na kazi mbili hizi za ukombozi. Acha kazi hizi kama ulivyotaja mama, za kulea watoto na nini na nini, hizo ni kazi zetu zinaendelea. Lakini kwa shughuli hii ya ukombozi wa kina mama, umoja wa kina mama una kazi moja, ni kupambana na sisi. Na ninasema kupambana makusudi kwa sababu kila anayejikomboa lazima apambane na yule anayemwonea, na mnakabiliana hasa na wale. Sasa njia zake sijui, lakini ni makabiliano tu. Lakini kazi ya pili ya chama kama chenu ni kupambana na nyinyi wenyewe kwa wenyewe, wenyewe kwa wenyewe, kuondoa mawazo yenu yale ya mapambo, mawazo ama ya kuwa pambo, mawazo ama ya kuwa siwezi, kwa sababu watawala walipokuwa wakitawala, hata wanaume walipokuwa wanatawala wote walifanya hivyo hivyo. Mwana Mwafrika huwezi hili, huwezi hili, huwezi hili. Kadhalika hili la kina mama, mwanamke huwezi hili, huwezi hili, huwezi hili. Sasa utafanyaje? Kumbe kusema kweli, mliambiwa mwanamke hawezi hili, hawezi, si mpaka aonekane anaweza.
Mwana Kwetu.
Mwana kwetu.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Ndiyo.
Na taasisi zinazohusika hazikuja na majibu kamili. Kwa hiyo bado tuna tatizo kubwa.
Ndiyo.
Hii tume sio tume halali kama inavyo watu wengine wanavyosema, ni kwa sababu imeundwa kwa ajili ya kureshape tu na kufanya damage control.
Nashukuru sana kaka.
Yeah. Haya, uwe na siku njema sana.
Asante kaka, asante.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Huyu uliyemsikia ni mwanahabari mwenye shahada ya kwanza ya habari, shahada ya pili ya udhamiri ya habari, lakini pia mjuzi wa masuala ya usalama wa ndani na nje, yani usalama wa kimataifa, ambapo alizungumza na Mwanakwetu juu ya maoni yake juu ya tume ya Jaji Mohamed Othman Chande juu ya matukio yaliyotokea Oktoba 29, 2025 na siku zilizofuata.
Mahojiano haya yametayarishwa na Adeladius Makwega na nakutakia siku njema.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha,